We all knows kwamba siku ya Jumamosi pale tisa mtu mzima King Alikiba alikuwa anafikisha miaka 20 katika industry ya Bongo Flava, lakini pia in spite of all that tunakumbuka alitubless watu wa media, watu ambao wamekuwa wakifuatilia vyanzo vingi vya habari kwamba anakuja na media yake mpya ambayo ameipa jina la Crown FM pamoja na Crown TV. Sijui unanielewa. So watu wengi mbalimbali wamempa pongezi Alikiba kutokana na big achievement hiyo, kwa sababu tunajua as msanii unakuwa unahitaji backup kubwa kwa njia ya media ambayo itakusaidia wewe kupush mambo yako pamoja na mziki wako kwenda mbali zaidi. Sio unanielewa? Of course umeona hii kwa Diamond Platnumz, in spite hata kama media nyingine hazitopiga ngoma zako and all that, lakini pia utakuwa na media yako ambayo sehemu ambazo ngoma zako zitalia 24/7. Sio unanielewa? So mkurugenzi ambaye tunamfahamu Joseph Kusaga ambaye amekuwa kwenye industry ya game ya media kwa muda mrefu, almost like 25 years, alikuwa na haya kumwambia Alikiba katika uzinduzi wake hiyo wa media yake. First of all, aliposti hizo picha ambazo umekuwa ukiziona hapo sasa hivi kwenye screen yako, and then akawa amemwandikia ujumbe huu hapa. Akamwandikia, hongera sana Alikiba kwa uzinduzi wa kituo chako kipya cha Radio Crown FM TZ. Katika dunia ya media inayobadilika kila wakati, inahitaji ujasiri, ubunifu, ushirikiano mkubwa na jamii ili kuacha alama, na ni wazi kwamba Ali alijiandaa kutuletea kitu cha kipekee sana hewani. Nikiwa na zaidi ya miaka 25 katika tasnia ya media, nimeshuhudia matunda ya ushirikiano, faida za kuheshimu na kujifunza kutoka kwa wale waliojenga njia kwa vijana wote wenye ndoto kubwa huko nje. Kumbukeni kwamba unyenyekevu, heshima na umoja ndio chanzo cha mafanikio ya kudumu. Akawa amemtag Alikiba akamwambia, jua mlango wangu daima uko wazi kwako, iwe ni kwa ushauri, ushirikiano au tu mazungumzo kuhusu mustakabali wa media. Niko hapa kukusaidia safari yako kwa kila hatua. Pamoja tunaweza kuipeleka tasnia media kwenye viwango vipya. Sio, unaelewa? So huu ulikuwa ni ujumbe by the way wa Joseph Kusaga ambao of course umepata likes nyingi kweli kweli. Of course sio mara kwa mara ambapo unaweza ukaona watu wamekuwa wakisapotiana kama hivi. Kwa mfano kwa upande wa media, most of the time tumekuwa tukiona zile ups and downs za kila media kwamba media hii inatofautishwa na media hii zimekuwa zikishindanishwa and something like that. Lakini pia speaking about kuwa pamoja, kushirikiano, and this is what we call it kitu ambacho amechokifanya mtu mzima Joseph Kusaga. Of course ni post ambayo imekuwa na likes nyingi kweli kweli. By the way, hebu tuambie hapo chini kwenye comments una kipi cha kumshauri Alikiba? Tunafahamu ni mtu mpya kabisa katika game, so hata hivyo vipaji vipya vya utangazaji ambavyo viko mtaani sasa hivi, nahisi kama ni tobo lenu hili sasa hivi la kutokea. Hebu tuambie chochote hapo kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, lakini hii ni B Plus Trending. Ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.